Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kile inapoitwa leo. Kazi yetu sisi ni kukupa ripoti za michezo na burudani pindi tu zinapokuwa zimetokea. Na leo nina ripoti kuhusiana na mchezaji wa Simba Sports Henock Inonga Baka Varane ambaye amekuja kuomba msamaha kufuatia kitendo chake ambacho alikifanya siku za hapo nyuma kabla ya msimu kumalizika. Ni kipi hicho? Ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapita taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo. Niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Mara baada ya kuwa mchezaji wa Simba Sports, beki kisiki kabisa ambaye ni tegemeo ndani ya Simba Sports, hali kadhalika kwenye timu ya taifa ya Congo DR, Henock Inonga Baka Varane kutimkia nchini Ufaransa, na huku akawa amefanya mahojiano na baadhi ya vyombo vya habari na akawa amekataa kwamba ana mkataba na Simba Sports. Bwana, mambo yalikuwa mengi sana. Uongozi wa Simba ukajitokeza na kusema wazi kwamba Henock Inonga Baka bado ni mchezaji wa Simba na mkataba wake unaisha mwaka 2025, na mchezaji huyo yeye akawa amekataa kwamba hana mkataba na Simba Sports. Sasa mara baada ya kuwa ligi imemalizika, Henock Inonga Baka amewaomba msamaha mashabiki wa Simba Sports Club kwa kauli ambayo alitoa, na kupitia ukurasa wa mtandao wa X, zamani ulikuwa unafahamika kama Twitter, ameandika ujumbe kwenda kwa wanasimba pamoja na viongozi wao akisema kwamba nipende kuwaomba radhi mashabiki wa Simba pamoja na uongozi kwa ujumla kwa kukosa nidhamu hapo nyuma. Natumai takuwa sehemu ya furaha nanyi kwa kipindi kingine tena. Yote yalipita tuyasahau. Shukrani zangu kwa sapoti yenu hadi mwisho wa msimu. Hiyo ni kauli ya Henock Inonga Baka. Ukumbuke kwamba Inonga alipitia pia kwenye majeraha kwenye wakati ndio kwanza kocha Abdelhak Benchikha anaondoka. Henock Inonga Baka alikuwa hivyo kwenye majeraha na baadaye akawa ameenda nchini Ufaransa kwa ajili ya mapumziko, na huko ndiko alikoitoa kauli yake hiyo kwamba yeye na Simba Sports hawana mkataba. Ukumbuke kwamba Henock Inonga Baka ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanahusishwa kuondoka ndani ya Simba Sports Club mwishoni mwa msimu huu ambao tuseme msimu ambao umekwisha kumalizika kutokana na kuindwa na baadhi ya clubs barani Afrika ambao zinahitaji huduma yake. Henock Inonga Baka Varane amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji tegemeo kabisa ndani ya Simba Sports, kuzingatia kwamba yeye ni center back ambaye wamekuwa wakishirikiana vizuri sana na Che Malone katika kuhakikisha kwamba eneo lao la ulinzi linakuwa imara zaidi. Wewe mtazamaji unaweza kuniambia unaonaje kitendo cha Henock Inonga Baka kuomba msamaha wana Simba Sports Club? Je, wana Simba watamsamehe? Ukizingatia kwamba siku za hivi karibuni Henock Inonga Baka amekuwa akihusishwa kwenye mambo ya kujivunja, kwamba siku hizi haoneshi kiwango kama ilivyokuwa zamani, na baadhi ya watu wakisema kwamba hata akiondoka kuna shida na vitu kama hivyo. Lakini wewe unaonaje? Mimi binafsi nasema bwana Henock Inonga Baka bado ni mmoja kati ya mabeki bora sana Tanzania. Wewe unasemaje?